Okay, Power, ukipigiwa simu huwa unapokea na sikio la upande gani, wa kulia au wa kushoto?
Eh, Mostly la kulia.
La kulia.
Eh.
Tena
Popote mimi bwana.
popote. Sasa kuna hii sijui tuite ni mjadala au ni uvumi ambao unasemaga kwamba ukipokea simu kwa sikio la kushoto ni salama zaidi kuliko la kulia. Kuna watu wanashauriwa hivyo na wanaamini hivyo kwenye sources mbalimbali ambazo wameona.
Wewe unasemaje kwenye hilo?
Sasa ukweli ni kwamba hakuna uthibitisho wowote wa kisayansi ambao unaonyesha kwamba ukipokea simu sikio la kulia, amini la kushoto ni bora au ni salama zaidi kuliko la kulia.
Ni salama.
Kote tu ni sawa. Lakini huu uvumi umekuwepo kwa muda mrefu. Kwa nini? Unajua, ili tuweze kuelewa hichi kitu, kwanza turudi kwenye haya mawimbi ambayo simu inapokea.
Ndio.
Unajua simu inapokea radio waves kama haya mawimbi ya radio kwenye ile electromagnetic spectrum ambayo ni nisemeje, ni wigo wa tunaita soma kuumeme, Nafikiri hiyo ni kwa Kiswahili fasaha, lakini kwa wale ambao washae kupita pita huko wamewahi kuona hiyo spectrum ni kama bend au inaonyesha kwamba mionzi inaenda kwa kiasi gani.
Ndio. Soma kuumeme. Ndio.
Huwa imepangiliwa, zinaanza radio waves pale juu, alafu inakuja microwaves, alafu inakuja infrared kama ile ukiwa una operate remote labda kwa mfano, alafu inakuja ehe, alafu inakuja visible light, huu mwanga tunauona huu wa kawaida, alafu inakuja UV, ultraviolet, alafu chini tunakuja x-rays, alafu gamma rays.
Ndio, mawimbi ya remote.
Sasa ile list ilipopangiliwa vile, ile ya chini kabisa kwa maana ya gamma rays, ile ndo mienzi yenye nguvu kuliko ya huku juu. Na ndio maana hata ukienda labda hospitali unapigwa x-rays, x-rays ni kali kwa sababu zile zinapenya zaidi. Kwa hiyo radio waves ndio iko juu, ndio mionzi ambayo haina nguvu kuliko yote, ndio iko juu ya kwanza, na ndio ambayo pia kwenye simu inafanyaje, inatumika.
Inatumika.
Unaona, lakini pia watengenezaji wa simu wameenda mbele zaidi, wameamua unajua simu zimetengenezwa kudhibiti haya mawimbi au hizi radio waves ambazo inazipokea na zimetengenezwaje?
Ndio.
Kuna standard za kimataifa ambazo zinatumika kupima kwamba hii simu inaweza kuhimili kwa kiasi gani. Huwa wanaweka kitu tunaita SAR, specific absorption rate.
Ndio.
Yani hicho ni kipimo cha kuangalia mwili wa binadamu unaweza kufyonza au kuabsorb yale mawimbi au ile nguvu ya mawimbi kwa kiasi gani.
Okay.
Na inakuwa rated kulingana na standard tofauti na kulingana na taasisi tofauti kama FCC kwa maana ya Federal Communications Commission, hii ni ya Marekani, lakini pia kwa International Commission on Non-Ionizing Radiation Protection.
Ndio.
Hii ni ya kimataifa sasa, ni taasisi ya kimataifa ambayo ina regulate hivyo vitu. Kwa hiyo device zetu hizi simu zimetengenezwa kuweza kutulinda dhidi ya hizo radio waves ambazo tunakuwa tunazipokea kila siku. Kwa hiyo ile mjadala huu uvumi kwamba ukipokea na sikio la kulia ni bora kuliko kushoto, sijui nini.
Ndio.
Hiyo bwana haina uthibitisho rasmi. Sio kitu, yani sijui niite nini, lakini hakuna uthibitisho rasmi kwa sababu simu zenyewe zimetengenezwa kuhandle hizo radio waves, lakini pia ukiangalia hata kwenye spectrum hizo ndo mionzi ya chini ambayo haina nguvu kuliko zote nyingine.
Ni maneno tu. Okay. Okay.
Kwa hiyo.